Na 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 na, lakini leo inabidi niseme ukweli, kama ni mapenzi yamekuwa mkuki moyoni. Oh, na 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 na, usinione kimya kimya wewe.
Ese.
Alivunja simu lazima.
Aliitwanga kwenye kinu au blender. Noma sana. Hii hapa Mapenzi Sumu Yenyewe ya Mad Ice unaisikiliza ndani ya Big City Breakfast. Unajua nimecheza video version yake, kwa hiyo hapo mwanzoni na mzungu wako hapo.
Kwa video za wazungu huyu.
Yani enjoy.
Tafuta watu ambao wana busara, wazee wa imani ni watu wazuri sana kuongea nao, kwa sababu na wao wanajua kuhifadhi siri. Kama una mahusiano mazuri, hao jamaa balozi wa nyumba kumi au mwenyekiti wa mtaa, wale wanabebaga vitu. Kuna mmoja kwa anaongea juzi, mwambie hey bro, tunaitwa kama kuna makesi tunaitwaga, alafu muda wenyewe ni muda wa ajabu. Huko tu na msuli hapo unasikiza tunagombana. Sawa sawa. Sasa hili anza saa ngapi? Okay, sawa sawa. Yaani mbili ukae unakuwa counselor na haulipwi. Haulipwi. Yeah. I said, Mad Ice, you've been living in Finland for a long time now.
Yeah. Ndio.
Zaidi ya miaka 20. Kama sio
Ni almost 20.
almost 20 years.
Yes.
Mimi najua kule Finland, Norway, Sweden, huko Scandinavia, Waswahili sio wengi sana.
Ndio.
Issue za rangi, ubaguzi ama mtazamo tofauti kuhusiana na rangi yako inapokelewa vipi kwa ambao umeshakaa wa kutosha na umeshajua lugha?
Nadhani ile ni kitu ambayo hatuwezi kukwepa, itakuwepo. Wenzetu tunawapenda, wengine wanatupenda pia. Kama yani, kuna mtu atakupenda kwa dhati, yani hata sio kimahusiano tu, kuna wale wenzetu weupe ambao wapo kweli, na wengine wameamua kwa kaa Afrika kabisa, na ana upendo bila kujali we ni rangi gani, lakini wengi wao matatizo yale haishi kwa sababu ile ni fabric of society, kwamba wamelelewa kivile. Wewe unapokuwa unaona yani kila kwenye vi cartoons wanavyokuonyesha aliyefanya kosa ni mwenye rangi nyeusi.
Ndio.
Zile brown kids wanaona. You look at this thing, unajua watu wengi hatujaangalia hiyo kitu au hatujifuatilia. Wewe sasa hivi nyumbani unaweza kuwa mtoto wako unamlisha katuni ambazo zinamuonyesha kwamba mweupe ndio mwenye akili zaidi, mweupe ndiye anafanya mazuri, ila the brown kids ndio wanafanya mabaya. Na cartoons zote ukiziangalia za zamani, always is the brown kid ambaye anafanya.
Majanga.
Sasa yule mtoto anakuwa anajua akikuona tu wewe na rangi yako, wewe ndio mjinga, wewe ndio hauna akili. Na ile ni wengi wao wamekuwa hivyo. Okay? Sasa hivi tuna internet inafundisha, lakini bado for the new generation ambayo hawataki hata kujifunza kitu chochote, they don't even care. Sasa kuna wale ambao at least wana marafiki zao ni weusi nini, there's that generation ambayo for them they are very happy to have every kind of nani. Lakini kuna wale ambao they are racist to the core. Wapo.
Yaani hawawezi kukaa na Mswahili wala hawawezi kuwa na rafiki Mswahili.
Yani hawataki na, yani ile ni kama mtu wanasemaje, yani it's just only to, wanasemaje, wanatumia jina gani? Let's tolerate. Hilo ni neno baya sana.
Tolerate.
We should tuvumiliane kivipi?
Namvumilia tu.
Sisi wote ni binadamu. Hakuna cha kuvumiliana.
Na vitendo gani ambavyo vinaweza vikaonyesha kabisa hiyo racism?
Wale nadhani ile kwanza kwa Finland ni nchi ambayo kwamba hata ukikaa kwenye bus, kitu cha kwanza kama unatumia public transport utaona unaweza kukaa kwenye kiti, watu wanasimama wote, lakini usikae kwenye hicho kiti.
Wacha.
Asikae karibu nawe.
Kiasi hicho?
Yes.
Is that regular?
It is a regular thing. Kwa wale ambao wanatumia public transport, they are my witnesses.
Yes.
Wengi wao. Hata kuna dada amepost nani Sweden anasema mimi nafurahi, mwingine yuko Netherlands. Sasa mimi nafurahia hii kitu. Another thing, anasema nakaa kivyangu peke yangu, sina kusibanani na mtu. Inatokea. So ni wachache ambao wanakuja up to this.
Hadi mwaka huu 2025.
Alafu watu ndio wanajiita civilized.
Na nyingine? Mfano mwingine?
Nyingine ni ile unapoingia kwenye shop.
Sasa supermarket hivi.
Ile ndio wanakuambia what is your black privilege. Jamaa anasema being escorted by a security guard everywhere I go.
Wacha.
Anakutokea nyuma nyuma, ukiangalia kwenye hizi mirrors unatembea, use your mirrors too.
Askari yuko na wewe.
Unaona mtu anakaa kila sana kufuata fuata yani.
Hasa unajiuliza, lakini sasa ya kushangaza, hawa ambao hawaangalii wale wenye rangi nyeupe, wengi wao ndio unakuta mtu anaweka kitu ndani
An
Anaficha.
ila wao anafikiri kwamba wewe ndio unaenda kuiba.
advantage.
So hiyo kazi inatokea na hizo cases zipo, lakini it is very sad to see, na ile kwamba huwezi wewe kuendesha gari zuri ama kukaa sehemu nzuri kwa sababu wewe ni mweusi au ni foreigner. Ukikaa maeneo fulani uishi Masaki ya nchi zao, wewe utakuwa ni dealer wewe. Sasa mimi wanaulizaga, mimi nawaambiaga, so that means you're my fellow dealers, eh?
Yaani hustahili.
Hey, if I'm a dealer, you're a dealer too. Why? So kuna hiyo kitu. Alafu na vile vitu intellectual kwamba sisi hatuna uwezo intellectually kufikiria.
Wa kufikiri, kuchakata,
So kwa hiyo hii imenikumba sana in different some of my projects ambazo mimi nimefanya ambazo ni za creative na vitu ambavyo ni vya hali ya juu na technology. Mtu anakuja anaambia haiwezekani kwamba wewe mtu kama wewe ndio umefanya. Anaweza ku wow.
anakataa.
Hey.
Wazo hili si la kwako peke yako.
Sio la kwako, lazima mzungu yuko hapa, lazima mfini yuko hapa.
Hapo.
Nikasema, ambia we are done. I don't have any discussion with you.
This is interesting now. Kwa nini nasema hivyo?
Hey.
Wewe una muziki unaenda mbali sana. Sawa? Unatumiaje muziki labda kama njia au chombo cha kuweza kuelimisha au kureframe the narrative kwa ajili ya hisia au fikra kama hizo, hasa kwa ajili ya vizazi vinavyokuja?
Nadhani tumejaribu kufanya kwa ile Afro Sunday. Afro Sunday ukikuta pale, it is the biggest Afro nani event ya Finland ambayo tuna run sisi.
Okay.
We've run it for 13 years.
Wow.
Afro Sunday.
Yes.
Kwa mtu ambaye hajui kabisa Afro Sunday ni nini, tupe picha kidogo.
Okay. Ni club event ambayo ina play African music and Caribbean music.
Only.
Yes. So kwa hiyo kila Jumapili tumeenda for 13 years kila Jumapili.
Kila
Ni mwaka huu, mwaka jana nadhani ndio tumeamua kwamba winter tuanze kufanya once a month. Alafu summertime ni
baridi. Okay.
Na iko popular.
every Sunday. It's the most known Afro club. Eh?
Okay.
It is the most known Afro club. So kwa hiyo tumejitahidi wapo watoto mtoto wa Kifini sasa hivi pale anakuja anaimba wimbo wa Kinigeria ama wa South Africa kuliko wewe. Hata wimbo wa Diamond au wa nani anaimba kuliko wewe.
We.
Wimbo wa Alikiba au nani ataimba kuliko wewe.
Safi.
Wanajifundisha, tumeona ile music it impacts them. Eh? I'm always the host. Na so kwa hiyo tuko pale unaangalia and we promote all the music ambayo inatoka Africa, ambayo good music we promote it kwenye Afro Sunday, na tuko kwenye radio. We on radio for 9 years until it changed kwa Kiss FM. Wa sasa pale wakasema hii muziki haifai kukaa kwenye hii radio. Tukaondoka pale, but already we had made an impact kwenye club.
Sawa sawa.
So we push like that. Na mimi muziki wangu nawaonyesha na wako nakuwa na stories za ajabu ajabu on stage when I'm performing. I have like a concert. So we have all this, unajua, let me tell them something ambayo itaondoa prejudice ya kwao.
Mapenzi Sumu yalikukuta yapi? Kwa sababu uliimba na feelings deep sana. You didn't expect that. Yaani zile emotions unazisikia kabisa.
We mchokozi, nadhani by the time naandika Mapenzi Sumu, it was more kila
FM?
Sawa, Mad Ice, wimbo wa Baby Girl ulitoka
na tatu.
2003, lakini hapa nikiangalia kwenye YouTube naona kuna a new version 13 days ago imekuwa uploaded.
Yes. Hiyo ndio music video. Nimefanya music video mpya na imetoka, yes, 13 days ago.
Ni video tu mpya au wimbo umewa remaster?
Na hapana, sijafanya kitu chochote. Ni wimbo ule ule ambao mmekuwa mkiusikiliza tangia ile miaka hadi sasa. Unajua a human brain is so easy to trick.
Kweli.
Kwa sababu kila mtu anasema bwana anatudanganya wengine. Unajua hapana, huu ni wimbo mpya. Kila mtu anasema huu ni wimbo mpya. Huu wimbo ka remix bwana, hii kaenda studio ka remix tena. Lakini ni wimbo ule wimbo ambao mlikuwa mnausikiliza kila siku. The only thing ambacho kipo, it is just the new video.
Okay.
Sema basi kiukweli Mika Mwamba quality. Quality ilikuwa nzuri sana kwa sababu kama haijakuwa remastered hii hapa.
Quality haijaguswa hata kidogo. Yaani nilivyochukua tu zile audio files kutoka kwenye album wakati nimeamua, kwa sababu watu walikuwa naomba kwa nini hatuna hizi nyimbo kwenye Spotify. Nikaamua nipandishe, nikasema nikipandisha bila kufanya kitu kingine, let me make a video. Lakini dhumuni la kufanya video ilikuwa ni kwamba kurudisha thamani ya hii kazi, na pia kwa ile video ya kwanza sionekani, ndio kwanza utungo uchukue binoculars, uangalie huyu ni huyu ama sio yeye. So kwa hiyo nilikuwa sionekani, na ile resolution imekuwa mbovu, alafu pia nilikuwa sina copy yake, watu wengine wamepandisha wao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ni kweli.
So nikasema no, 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 acha Tuondoe. So
Umenikumbusha jana nilikuwa naangalia Bongo Flava za zamani. Nimeangalia wimbo, naomba kautafuta. Nimeangalia wimbo wa Nura unaitwa Vijimambo.
Vijimambo. Sasa so video zetu zimekuwa ovyo sana, unaona?
Nenda kaangalia ile video.
Zimeharibika. So kwa hiyo ningeshauri wale ambao walikuwa na hit songs zile za zamani, naombeni tuweke budget tuzirudie.
Yeah.
Umeona eh?
Kwa sababu kingine kuna new generation ambayo hatujui.
Yes.
Yes.
Hajui chochote. Sasa hivi unaona ukienda kwenye comments utaona. Ingia TikTok sasa hivi imekuwa na trend. This is a new song. Oh my God, this guy is old but he's really on the thing. He has given a new. Anasema wow.
Si old.
Aya, twende. Unaona? Wao wanafikiri ni wimbo mpya.
Nimeona nani walikuwa na hiyo nani kabla mmoja wao hajafariki, Mandojo na Domokaya.
Yeah.
Waliamua kuanza kurudia videos na ilikuwa inaenda vizuri tu.
Waliamua na wenyewe kufanya No, it's a good thing kwa sababu mimi kilichonisimamisha ilikuwa ni COVID. Nilipokuja kufanya hapa ni Bebe na Jinako, kwa nimepanga na director kwamba tutafanya. Kwa sababu ndiye aliyefanya ile ni Bebe ndio kafanya hiyo video.
Okay.
Yeah, so COVID ilivyotokea hatukufanya.
Ah, okay.
Nilivyorudi ile September niingia Uganda haraka haraka, nilifanya tu Omaria. Alafu nikaondoka. Nikamwambia hizi nyingine tutazifanya.
Okay.
Ni kina, lakini wimbo haujaguswa kwenye swala la audio part yake haijaguswa, ni audio ya mwaka 2003 ndio mnayoisikiliza. Tulifanya kazi na nilitaka kuwaonyesha, ni kuthibitisha kwamba we did good work.
Sawa sawa. Safi.
22 years ago,
Yes.
Imagine.
that song was released, and that was that hit song ambayo it changed your trajectory.
Yeah, exactly. And that's why it deserved.
Ukaacha kuimba.
Ndio sasa na Wange na yenyewe nakuja sababu hata tu Wange inakuja new video.
Ah, safi.
Inakuja new music video ya Wange pia.
Safi.
Alafu
Haitakuwa yule dada ambaye alijirusha pale mbele ya ile gari. Chwa.
hapana, maskini huyo dada niliambiwa maskini alifariki.
Alafu ndio akaanza kuimba.
Oh, maskini.
Ah, jamani.
Niliambiwa za miaka ya nyuma sana, akaambiwa huyu dog nani dada alifariki.
Kwa mrembo.
Sema Yeah, so hatutorusha watu this time.
Ah, maisha. Please.
Mna professional stunt people.
Tutakuvalisha wewe sasa.
Alafu hao wametumia sana airtime yetu, mimi na wasikilizaji wa Big City Breakfast wakipiga stori zao personal.
Nini?
Yaani wamepiga stori zao yani hawajaonana miaka. Kwa hiyo hapa ndo wakaona kama ndo kisehemu cha mgahawa, sina wivu.
Barbara anaona wivu. Unaona wivu.
Mkaona hapa ndo kimgahawa chenu cha kuweza kucatch up. Mtafutane.
Inabidi tumpeleke Barbara sehemu tukae.
Bwana, kwenye comedy club naomba
Mnipeleke wapi?
Tutampeleka huyu akae katikati. Tuwe tunaongea.
Nitawapiga.
Jamani, first of all, thank you very much, Mad Ice, because umefika tu jana, and I believe we're the first radio station ambao umefika.
Thank you for having me, brother. Yes, sir. Yes.
Thank you so much kwa kutuheshimisha sisi kama Mjini FM.
Thank you.
Nashukuru sana for your invitation.
We appreciate your time. I know you're super busy saa zote, simu zinaita hapa balaa, and this evening najua tutakuwa sehemu nyingine tena.
Tunakimbizana.
Kwa hiyo tukutakia kila la heri, au sio?
Asante sana bro.
Katika kila kazi ambayo utafanya, kila kazi ambayo Mungu atakusaidia, na kuelimisha Tanzania kwamba sisi hapa tuna thamani kubwa sana.
Amen. Kabisa, kabisa.
Naomba umtafute nani? Dito. Naomba upige wimbo na Dito jamani.
Lamek.
Jana nimeiwaza sana.
Kijana
Yuko wapi?
Yupo Dito.
wangu huyo.
Yupo. Naomba mkae.
That guy's got a voice.
Hebu kaeni.
Amekuwa kwenye office ama is more into office work ama?
Yupo? No, anafanya nani mambo yake?
Hey. Hey.
Anaandika sana, anaandika sana.
Anaandika sana yeye, kwenye kuandika na nakumbuka anaandika.
Anaandika sana. Na ana rekodi pia. Kwa hiyo mtafute please.
Hey. Basi nitamtafuta huyo.
Fanyeni jambo kabla hujaondoka.
Ni mojawapo ya vijana ambao nimekuwa nikithamini sana na kuheshimu kwa kila anachokifanya.
Safi. Safi.
Yes.
Kabla hujaondoka tafadhali.
I don't know about singing together.
Lamek, umesikia? Kama unasikia.
Unajua mabeberu wawili.
Hey.
Subiri waimbe. Utanielewa. Utanielewa. Wewe subiri waimbe. Alafu wimbo mtautoa hapa kabla hujaondoka. Kwa hiyo kwa sababu ulianza hapa kabla
Kuna kazi bwana inakuja na kuna kazi inakuja na Mexico Tez.
wakati wa kuingia Wange.
Kuna kazi inakuja na Mnyalu.
Ah. We.
Tunarudi lakini watu wanafikiri tunaenda kufanya Jordan Penda.
Okay.
Hapana, ni kazi mpya bwana. Ila video ndio tunaweza kuria kwa sababu nikijiona kwenye ile video nasema du.
Sawa. Hamchelewi. Kama ulivyoanza hapa na wakati wa kuaga uje uage. Uje na huo wimbo.
Jamani,
Tafanya hivyo bwana.
Haya.
a big thank you tuko naye Mad Ice, Ahmed Kikwei, thank you so much for blessing us with your presence hapa.
Wazi.
Asante sana wadau wetu pia the Superdome wako hapa Haile Selassie Road hapa, wana kila kitu pale kwenye bango lao utaona kabisa tumejaa. Umeipangua fasa.
Hamna bwana. Mimi niliacha kila kitu nilichomgharamia, sikujali chochote. Na sababu pindi namhitaji alinizungusha, na aliponihitaji ndio nimeshakasirika. Alipata tabu sana kuwa na mimi tena, lakini haikuwezekanika. Niite Big Daddy Davis Corner Tandika.
Nisome kama Rama Ngwende pande za Mbande. Mimi nikiwa na hasira huwa naongea sana mitusi. Usisahau, sichagui cha kuongea mpaka nihakikishe ninayemsema ananijibu.
Yaani kwa kifupi anaendesha. Yaani unajua ile kuendesha speed kali na leseni mpya kabisa, class C.
Baba Brighton toka Mwika Kirweni, kwa sasa nimejifunza baada ya kupitia mengi ninachofanya na safari zangu mbali hadi hasira ziniishe ndo nirejee. Huyu ni mwingine. Huyu ni Allen Marki pande za Posta. Aisee, maumivu ya mapenzi yalinitesa na kunifanya niwe mlagambe sana.
Alafu mtu akila mlagambe unajua anafunguka. Huwezi kuamini mwanamke yaani
Akishapiga gambe zake za kutosha.
alafu nyinyi wanawake, alafu anaanza hivyo, nyinyi wanawake nyinyi. Unajua hii kidole kiko fresh.
Anaitwa Rutaiwa Elizeusi Kagisa toka Mbondole Sekondari.
Ni forked.
Anasema lakini sasa hivi hana tena maumivu, ameshasahau. Okay.
Sasa hivi amepona.
Lakini gambe bado anapiga bro. Hello.
Maisha bila gambe ni magumu.
Ngumu. Hello Mjini FM.
Hello.
Hi. Nakumbuka nilikuwa na mahusiano na binti moja hivi, ni mtu wa dini sana. Siku akaja akaniambia kuwa kuna mtu anasali naye, huyo mtu alienda kwa mchungaji na akamwambia kuwa kuna binti amemuona kwenye maono kuwa anampenda. Sasa yeye akaniambia kuwa anataka kuolewa naye, aniache. Mimi nilimwambia sawa. Jioni yake nikaenda na kirikuu nikasomba vitu vyote nilivyomnunulia nikidhani itasaidia, lakini haikuwa hivyo. Basi nilibaki na majuto tu. Hastini Bryson wa Segerea mwisho. Alipata maono akaambiwa akaolewe.
Huyo mtu mapato yake yakoje?
Oya, tuanzishe na sisi ya kwetu.
Sijui.
Wewe najua Evans ana maono, so
Wewe baadaye wewe unamjaza Evans wewe.
Babe, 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 nimepata maono.
Unamjaza.
tutakuwa na biashara nzuri sana.
Nichukue mke wa pili. Alafu akumbuka alichozungumza baada pale, akamka baada ya siku 3.
Miezi miwili iliyopita nilikuwa na mahusiano na dada mmoja hivi, sitopenda kumtaja jina. I say, niliwahi kumfumania mara 5 ndani ya hiyo miezi miwili.
Ndani ya miezi miwili.
Fumanizi la mwisho niliambulia kipigo. Kiukweli yule dada
Umfumanie mara 5 bado upigwe wewe. Wewe unamjua ni nani? Kwani unasemaje?
kipigo cha mbwa koko.
Utamsevu vipi huyo sasa kwenye simu?
Ngoja, ile mara ya 3, achana mara ya kwanza na mara ya pili. Ile mara ya 3 alibaki. Mara ya 4 kabaki. Mara ya 5 ile ni kama story ya Wasira. Si nani Wasira? Yupo. Yaani jamaa mara 5 na kupigwa juu.
Alitaka kuwitness.
Yeah.
Alitaka enough evidence ya kwenda nayo.
Sasa hivi anaweza kaandika kitabu. Anastahili
Kiukweli yule dada anaonekana ni mzoefu wa kesi za jinai. Sitokuja kumsahau. Naitwa DJ SK wa Ukonga. DJ SK, aisee pole.
mara 5
Huyo jamaa Mad Ice ni noma sana. Mziki zamani sio hata sio sasa. Hata wewe Barbara nakubali kazi nzuri ulifanyaga na Nura. Wewe
zinatoka sasa hivi.
Kumbe ulikuwa unatuficha.
Unajua hapa wengine wanajitahidi kuficha, ila wasikilizaji ndio wateja wetu.
Wanatuumbua.
Wanaanza wanakumbuka, anatuma na link kabisa. Huyu si wewe hapa Barbara wewe, ulikuwa unapita unajipitisha pitisha hapo na umevaa sketi ya aina fulani shwi shwi shwi.
ongea ongea tu hapo na wewe. Good morning Big City Breakfast.
Wewe unaongea mtangazaji wa kwanza wa BSS wewe.
Haiwezekani.
Heshimu.
Ila kwa kweli salute man.
Mtangazaji wa kwanza wa Bongo Star Search ilikuwa ndio mimi hapa.
Hustler. Hustler.
Kama upendi shauri zako.
Hatari.
Nikatangaza mara hizi.
Mbili.
Nikamwambia pumzika.
Bwana Mad Ice ana stori zake nzuri sana. Sisi tunaosikiliza anatuburudisha kwa kumbukumbu zake. Mjini FM siachi kuwasikiliza kila siku kutoka Kijichi, Dar es Salaam.
Thank you very much.
Naitwa Andrew.
Andrew unatisha sana.
Hi Barbara, hi. Mimi nikiwa na hasira za mapenzi nalewa sana. Alafu naanza kujitia moyo na kujisemesha kwamba kwanza mwanaume mwenyewe mbaya.
Au ndio nakuta wako peke yao eh?
Sizitaki mbichi hizi.
Lijitu lenyewe ovyo.
Kwanza dume suruali.
Huku nasubiria, huku unaangalia simu yake kama kuna message imekuja au amepiga.
Huko anatazama alijenitumia message moyoni eh?
Najikuta namchukia sana, naanza kuwa busy na kutafuta pesa hadi namsahau Fasta Bahati au Mama Kajal wa Tabata.
Asante sana Mama Kajal.
Sasa tumengi kuongea hapa.
Nataka nimalizie na nani mtu mmoja hapa tumsikie alafu.
Tunaye mpigaji wa simu.
Yes.
Yes.
Huyo hapa.
Kuna siku moja niliwahi kupatwa na hasira sana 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 tena.
Nadhani kwenye maisha yangu mwenyewe, lakini story ambayo nilieleza haikuwa ile.
You see? Haijalishi.
So I was inspired. Unajua kuna yale maumivu when you write something, unapitia kitu fulani bila kujua. Ile it's your subconscious telling you something but you don't know. So kwa hiyo mimi naandika na hisia. Yani the moment I got on my guitar, nakumbuka nimekaa sebuleni na naanza and I was like wow. Nilienda kwenye chorus. Na nikasema yani nikaenda naenda tunaenda tu within the evening hiyo kwanza ilikuwa sijui mida ya saa 3 hivi jioni, by saa 6 wimbo umeshakamilika.
Ulitiririka.
Naenda tu naandika naandika, nikasema okay, I'll go back tomorrow.
Asiyejua Mapenzi Sumu, tupige hapo chorus alafu nacheza wimbo wenyewe kabla hatujaenda kwenye teke linalokujia.
Hey.
Haya.
Na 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 na, lakini leo inabidi niseme ukweli, kama ni mapenzi yamekuwa mkuki moyoni. Oh, na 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 na, usinione kimya kimya wewe.
Ese.
Alivunja simu lazima.
Aliitwanga kwenye kinu au blender. Noma sana. Hii hapa Mapenzi Sumu yenyewe ya Mad Ice unaisikiliza ndani ya Big City Breakfast. Unajua nimecheza video version yake, kwa hiyo hapo mwanzoni na mzungu wako hapo.
Kwa video za wazungu huyu.
Yani enjoy.